Alafu ndo nachukua hii sampuli na trace na naikata, alafu nikishamaliza sasa nampatia yule mwenzangu pale.
Hao watu tuko nao hapa ni 10, na upande wa Nzuki Recycle tuko na 10, na wote huwa tunahakikisha watoto wanaenda shule na wanaishi vizuri.
Licha ya mikakati kadhaa nchini kuwekwa kupunguza utapiamlo, takwimu kutoka kwa serikali kuu na kaunti zinaonyesha watoto wengi bado wanakabiliwa na hali ya udumavu katika kaunti za Makueni na Kajiado. Hali hii ikisababishwa na kiasi kikubwa cha jamii kutotambua umuhimu wa kula mlo wenye mchanganyiko wa makundi mbalimbali ya vyakula kwa lengo la afya bora. Stephen Nzioka na taarifa hiyo.
Viwango vya kutisha vya utapiamlo katika kaunti za Makueni na Kajiado zimetajwa kuzidishwa na ukame wa muda kwa muda na mifumo dhaifu ya vyakula visivyo na virutubisho vya kutatua changamoto ya lishe bora.
About 1 in 4 children in Kajiado County experience stunting and malnutrition, and this is also very well evident among the mothers and the expectant mothers.
Which most of the households depend on, and even to educate their children for their nutrition and for everything, is going down and diminishing because of the changes in the climatic condition, that is the global warming, the changes in the land tenure that is making land to become little and little and little for the landowners.
A persistent drought in this area is a menace. Persistent drought. And once we have a persistent drought, definitely we will have a lot of challenges. Nowadays, we compete with human wildlife conflict in this area.
Kwa hatua za mwanzo za kupambana na utapiamlo na uhaba wa chakula miongoni mwa familia zilizoko hatarini katika maeneo kame na nusu kame, mashirika yamekuja pamoja na kuzindua mradi wa kuimarisha lishe ya mama na mtoto katika shule ya msingi ya Naika, Kajiado Mashariki.
We'll be offering immediate relief in terms of distributing food to ECD centers.
They identified these counties and they told us that this is where the need is. And while we are here and we've listened to what is the exact requirement, we know that we've reached the right place and that we're going to be making an impact in this area.
The feeding program, knowing that a child is born with 50% of their brain developed and the rest of it happens within the first 5 years and probably the sixth year. This is a program that we definitely appreciate as a county government, because that way we are building a strong foundation for the children as they go to grade 1.
Maeneo ambayo yameathirika zaidi kaunti ya Makueni ni Kibwezi Magharibi na Mbooni, zikirekodi viwango vya juu vya udumavu miongoni mwa watoto walio na umri wa chini ya miaka 5, na kaunti ya Kajiado, kaunti ndogo za Kajiado Mashariki.